Jina naitwa Elizabeth Paulo, ninasali kanisa la St. John. Kuanzia tarehe 20 ya mwezi wa 5 nilikuwa naumwa, nilikuwa na vidonda kooni. Kwanza kabla ya yote, nilikuwa naumwa siku ya tarehe 20, kama nimelala usiku, nimelala naota kuwa nalishwa udongo, nikala ule udongo.
Sauti.
Nilipokula ule udongo, kesho yake siku ya Jumamosi, mama anapika vitumbua hapo barabarani. Nikaenda kupika vitumbua vyangu, nikasema ngoja nichukue kitumbua kimoja nionje kama vina sukari. Nikachukua kitumbua kimoja, baadhi ya kula kumeza nikashindwa, kuna vitu kama vinanishika huko. Nikarudi kwenda kumwambia mama, mama, mwenzio ninaumwa, sijui ni nini, kuna vitu vinanishika huko kooni. Akaambia nenda hospitalini. Nikaenda Uhuru, nikaenda kujieleza, nikapatiwa dawa, nikarudi nyumbani, nikanywa zile dawa, hakuna nafuu. Nikarudi tena hapo hospitalini, nikaenda kujieleza, nikapewa dawa, nikanywa, hamna nafuu. Siku ya Jumapili nikaenda kanisani, nikasikia tangazo kuwa huku kuna semina KKKT. Yaani nikaa sijiwezi, nikasema Mungu, naomba unisaidie. Kwa kweli mimi nilikuwa najua nakufa. Nilikuja siku ya Jumapili hapa, nikaenda nikakaa pale kwenye ule mchanga, nikaa siwezi kugeuka hivi, yaani hata sauti kaa haitoki. Kama namuita mtu nimkonyeze aje nianze kuongea naye kwa ishara, nikaa siwezi. Nikitaka kugeuka hivi nashindwa, inabidi niamke nigeuke mwili wote. Nikitaka kugeuka huku inabidi niende hivi. Lakini namshukuru Mungu, siku ya kwanza kabisa Jumapili nikaja nikaa hapa mbele, mtumishi akaanza kuomba, nilitapika, nilitapika kwa kweli. Namshukuru Mungu, nilikuja sina hata sauti. Kuna mtumishi mmoja nikaa naongea naye tu kwa ishara, sauti haitoki wala nini, lakini mpaka dakika hii namshukuru Mungu wangu aliyeniumba. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Yale niliyokuwa naisikia siwezi kugeuka, saizi ninageuka, upande huu nageuka. Kwa kweli namshukuru Mungu, hata sauti inatoka, sauti ilikuwa hamna.
Amen. Hebu jaribu kufanya kile ambacho ulikuwa hufanyi. Makofi na vigelegele kwa Jehova. Haleluya, haleluya. Ayayayaya. Yes. Amina. Njoo nikubariki. Baba, katika jina la Yesu, na kuanzia leo mateso na nguvu zozote za giza zisirudi tena kwake, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, na nguvu zako zimfunike na uponyaji huu ukadumu kwa jina la Yesu. Nafunga kila roho za giza hazitakutesa tena kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Ndiyo, jitambulishe jina lako nani na tatizo lilikuwa nini?